Ya kwanza inaisha mwezi wa saba, mwezi wa saba tarehe 20.
Tarehe 24.
Hiyo raha mnaitoa wapi ya kuchelewesha miradi? Maana naita raha kwa sababu nyinyi upande wa wataalamu hela mnayo, serikali imeleta hapa. Rais wetu Mama Samia kwa kuwajali wananchi wa hapa, Mheshimiwa Profesa Ndakidemi amemsumbua sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, akaleta fedha ili wananchi waweze kupata mahali pazuri pa kuhudumiwa. Lakini mwezi wa pili mwaka jana hela imekuja fezi ya kwanza. Sasa hivi unaniambia mpaka mwezi wa saba mwishoni ndio malize fezi ya kwanza. Hela ya pili ya fezi ya pili imeshakuja. Hebu mkurugenzi nielezee vizuri, maana engineer sijamuelewa. Yaani ndio.
Mheshimiwa Waziri, labda nikusaidie tu kidogo. Pamoja na kuwa mimi ni mgeni, lakini nimezipata taarifa na kuhusiana na ujenzi huu. Shida ambayo iliyotokea ni hiyo mivutano ya maeneo. Kama hivi unavyoona sasa hivi wanavyovutana kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Sasa ya wilaya.
Wamevutana muda mrefu sana mpaka ilifikia hatua mkuu wa mkoa akaingilia kati. Ndio akaagiza kwamba jengo lijengwe hapa. Ndio ujenzi ukaanza. Kwa hiyo huo muda wote umepotea kwa sababu ya mivutano, huyu anataka huku, huyu anasema hivi, muda mwingi ukawa unapotea tu bila sababu za msingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ipo changamoto hiyo ya mivutano ya maeneo gani watu wakajenge nani majengo ya taasisi.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa DC. Tuanzie sasa mwezi wa 9 mmeanza kujenga. Mkandarasi Suma JKT. Hela unayo, ulishapewa toka mwezi wa 9. Nini kinakuchelewesha kutomaliza fezi? Kitaalamu fezi ya kwanza si hata mwezi mmoja unaweza ukamaliza. Hebu niambie kitaalamu, toka mwezi wa 9 kama kila kitu kiko site, maana hela ipo, ingechukua muda gani?
Ni kweli mheshimiwa. Of course tuliingia mkataba wa miezi 6 kwa maana kwamba kumaliza structure awamu ya kwanza, kwa sababu ndio pesa iliyokuwa mkataba ambayo itakiwa iishe mwezi wa 6.
Ambayo ilitakiwa ishe mwezi wa ngapi?
Kwa hiyo kukawa kuna delay ya mwezi mmoja kwa sababu ya changamoto ya mvua na hali ya hewa, lakini pia movement ya material kuja site kwa kipindi hicho cha mvua ilikuwa ni shida kidogo kwa site yetu, ilikuwa na changamoto mpaka mkurugenzi alipoamua sasa kuitengeneza hii barabara hapa, angalau material yakaanza kuflow. Lakini mheshimiwa, nikuhakikishie kwa hiki kilichobaki, kipande kilichobakia, kwa maana kwamba kazi kubwa ilikuwa ni foundation na hizi kuweka hizi column, lakini kwa kipande kilichobakia kwa huu muda tuna uhakika tutamaliza kabla hata ule muda ambao wa mkataba hujaisha.
Ule muda wa engineer nimeukataa.
Ndio.
Lazima mkataba wa miezi 6 uzingatiwe.
Ni kweli.
Afande una manpower ya kutosha Suma JKT. Ilete hapa, hela ipo. Maana mara pengine unaweza ukakuta una manpower site lakini hela haipo.
Haipo.
Kwenye force si mnatumia force account.
Ndio.
Wewe jukumu lako mkurugenzi ni kuhakikisha vifaa vinakuwepo. Sasa mkataba wa miezi 6 lazima uzingatiwe.
Zingatiwe. Ni kweli.
Na Mheshimiwa DC lisimamie hili.
Sawa sawa.
Mkataba unasema mwezi wa 6 tarehe ngapi?
Tarehe 24.
Tarehe 24. Ujiridhishe ikifika tarehe 24 mwezi wa 6 contents za mkataba zote ziwe zimekamilika kwa ajili ya phase 1. Hela ipo. Suma JKT mnafanya kazi nzuri, lakini muwe mnakaa karibu na wakurugenzi kwenye maeneo ambayo mna mikataba. Mkurugenzi ahakikishe vifaa vinakuwa site. Hela sisi sio shida, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameshashusha kwenye halmashauri. Na kazi imefanywa vizuri na Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, anapambana sana kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake. Kwa hiyo msimwangushe na msimwangushe Mheshimiwa Rais. Umeelewana Mheshimiwa DC?
Sawa sawa.
Hao wabane, hata kama mnaweka taa usiku, ili mradi msivunje taratibu za ujenzi, kama zege inahitaji kukauka nini hivyo, lakini ndani ya miezi 6 muwe mmekamilisha fezi ya kwanza. Lakini fezi ya pili ianze mara moja.
Na kwenye phase ya pili mheshimiwa, nahakikishia itakwenda kwa haraka, kwa maana kwamba kazi nyingi zinakwenda kwa yani zinakwenda concurrent, zinategemeana, kwa maana kwamba watu wanajenga tofali, unakimaliza tofali unapiga plaster, kwa hiyo vinakwenda kwa hiyo na uhakika hata muda wa phase ya pili utapungua kidogo kulingana na ujaji wa material.
Ndio. Mheshimiwa DC, nitakuwa nakusumbua kuhusu maendeleo ya ujenzi hapa.
Sawa sawa. Hamna shida mheshimiwa.
Naomba usiniangushe.
Hamna shida.
Wapeleke mchaka mchaka mpaka
Sawa sawa.
tumeelewana ndugu zangu?